Historia imekwenda kuandikwa kwa siku ya leo baada ya klabu ya Young Africans kuingia mkataba na SportPesa wa takriban shilingi za Kitanzania bilioni 12 na ushe. Nazungumza na Tobias Sebastian, mmoja wa wachambuzi wazuri sana wa soka kutoka Mwananchi na kule Azam TV, kutupatia mchanyato mzima wa kile ambacho kimejiri. Mimi ni Hussein Mchomvu, nahodha kipaza mikono salama, nite Diego. Subscribe Laxy TV, bonyeza alama kengele. Niko na Irene Bonaventure akisimama nyuma ya kamera. Usiniache mpaka nitakapotamatisha. Brother, vipi?
Namshukuru Mungu tuko vizuri.
Mzima?
Namshukuru Mungu sana sana, ni mzima wa afya kabisa.
Sawa, leo Young Africans wameingia mkataba na ni kama wamefanya renew ya mkataba na SportPesa, mkataba wenye thamani ya bilioni 12 za Kitanzania. Hii ni historia inakwenda kuandikwa. Jambo kama hili kufanyika kwa timu ya Tanzania kwanza ina reveal nini?
Wonderful. Nimefurahi, nimezaidi ya kufuraha kwa hiko ambacho wametoka kukifanya Yanga siku hii ya leo. Unajua mara zote unapojiita wewe mkubwa basi lazima uweze kuonyesha ukubwa wako, na ukubwa hauwezi kuonekana tu in terms uwanjani, in terms kwenye kuishi muda mrefu, kwa maana umri wa timu. Miongoni mwa fakti ya juu kabisa au fakti muhimu kabisa, ukubwa wa timu unaonekana kwenye muscles, kwa maana economic issues, uwezo wako mkubwa wa kumiliki pesa nyingi. Bilioni 12 Tanzania shillings, bilioni 12 point milioni 335 si kitu kidogo kabisa. Pengine kwa muda mrefu, kwa kipindi cha hivi karibuni hatujawahi kushuhudia mkataba wa udhamini mkubwa wa kiasi hicho, hasa kwenye football kama huu ambao wameingia Yanga. Miaka mitatu bilioni 12.335, si kitu kidogo, ni kitu kikubwa, na huo ndio ukubwa ambao Yanga walistahili kuonyesha siku nyingi. Tuwapongeze viongozi wa Yanga wakiongozwa na rais wa club, kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, mshikaji wangu, kwa sababu mbali ya maisha ya mpira tunakutana huko sehemu nyingine. Ameonyesha sasa kwamba Yanga direction yake ni ipi. Amefanya kazi nzuri sana bwana Engineer Hersi Said. Kwangu nimpongeze yeye pamoja na management nzima ya Yanga walioshiriki mchakato wote huu. Bilioni 12 si kitu kidogo, haswa kwa mkataba wa miaka mitatu. Nikupe tu fact ya hivi karibuni. Yanga wana bilioni 12 SportPesa kwenye kifua chao. Wana bilioni 34 na point nyingi huko kutoka Azam Media. Wana pesa kutoka GSM kama wadhamini wa jezi. Wana pesa kutoka Afya kama watu ambao wanawapatia maji na vitu vingine. Wana pesa yani za udhamini kutoka sehemu tofauti tofauti. Huo ndio ukubwa ambao Yanga walistahili kuwa nao, na pengine tunatamani kuona Yanga ina advance zaidi. Pengine wapate mdhamini mwingine tofauti tofauti aweze kuingia kwenye jezi. Isiwe pesa tu, anaweza akaingia mtu akapa usafiri, mwingine akawapa maji, mwingine akawapa nini, mwingine akawapa pesa. Huo ndio ukubwa ambao tunatamani kusikia kwa Yanga. In terms, hatutasikia Yanga ina shida ya mshahara, hatutasikia Yanga ina shida ya kusafiri, hatutasikia Yanga ina shida yoyote ya masuala ya kiuchumi kama ilivyokuwa miaka minne mitano nyuma ambayo imepita. Kwa hiyo kwangu hiki ndio kitu ambacho tulitamani au tulistahili kuweza kukiona kwa Yanga, hichi ambacho wanakifanya sasa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana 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 sana. Niwapongeze Yanga, niwapongeze SportPesa na wote walioshiriki huu mchakato mpaka Yanga kuweza kuingia dili nono kama ile bilioni 12 na milioni 335.
Maneno ya wadau wengi wa michezo yanakuja kwenye ile swala la mkataba wa Simba dhidi ya Mbeti. Kwa ambaye afahamu, Simba bado hawajaweka hadharani ni kiasi gani ambacho wameingia na kampuni ya Mbeti. Tunataka kufahamu mkataba ambao Simba wameingia na Mbeti na huu ambao Yanga wamefanya leo, upi una thamani zaidi kuliko mwenzake?
Unajua ukubwa au thamani ya mkataba huwa inakuja na current performance ya wakati huo moja, lakini pia huwa inakuja na current performance ambayo imepita huko nyuma. Club kama Manchester United haina haja ya kuthibitisha current performance ya wakati huo kwenda kutengeneza deals za udhamini tofauti tofauti, kwa sababu imeshaweka legacy kubwa, brand yake ni kubwa. Lakini club kama Simba na Yanga kila mmoja anaweza kaja na fact yake tofauti tofauti. Yanga atakwambia anastahili bilioni 12 na milioni 335 kwa sababu season iliyopita alifanya vizuri na aliweza kufanya matokeo wonders kwenye michuano ya ndani na anastahili kuweza kupata hicho ambacho ameweza kuhitaji na wamekubaliana. Lakini kwa wao Simba nao watakuja na fact yao, watakwambia sisi katika miaka minne kwenye Champions League Tumefanya vizuri robo finali mara mbili kwa maana ya Champions League, lakini pia robo finali mara tatu kwa maana Champions League mara mbili na kombe la shirikisho mara moja. Lakini katika miaka minne iliyopita walichukua ubingwa mara zote nne wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini katika miaka hiyo minne wamechukua ngao ya hisani, wamechukua FA, wamechukua ngao ya hisani, wamechukua FA, wamechukua ligi. Kwa hiyo nao watakuja na fakti zao kwamba sisi katika miaka hii minne labda tulikuwa bora bora vipi, watakuja na fakta zao. Kwa hiyo pengine wao waliona kile ambacho wanakipata kwa mdhamini wa kwanza hakikuwa nono kama ambavyo walistahili kutokana na pointi zao, wakaenda kumtafuta mdhamini wao mwingine ambaye pengine huenda kwa fakti zao ametoa kikubwa zaidi ambacho wangepewa na mdhamini wao wa kwanza. Kwa kwangu nafikiri nao Simba ingawa hawajaweka wazi, lakini kwa muda wao watakuwa wamepata pesa nyingi kulingana na kile ambacho walikuwa wao wanahitaji. Na kwangu wako correct kama Yanga walivyokuwa correct. Kila mtu ana fakti zake. Yanga watakupa fakti zao za ligi season hii na watakwambia kwamba tuko sure kuweza kufanya vizuri season ijayo kwenye ligi na kwenye michuano ya kimataifa. Simba nao watakuja na fakti zao kwamba katika miaka minne ya mkataba wa mwanzo tulifanya hiki na hiki na hiki na hiki, pengine sasa hivi tunastahili kupata kikubwa. Watatoa namba zao. Maybe mdhamini wao wa kwanza atasema zake, wangekubaliana pengine wangesaini. Kwa paka Simba wameamua kwenda kwa mdhamini mwingine, kampuni nyingine, basi hawakukubaliana kile ambacho Simba alitamani kukipata, alihitaji kukipata kutoka kwa mdhamini wa mwanzo, akaenda kukipata kwa mdhamini mwingine. In which kwangu nafikiri Simba ni miongoni mwa timu ambayo imeingia dili nono, kwa sababu figa zao, namba zao nazifahamu. Dili nono ya udhamini kama mdhamini mkuu ambaye Mbeti amekaa hapa mbele, wamepata pesa nyingi kulingana na factor au na kile ambacho walichokuwa wanahitaji, kama ambavyo Yanga nao wamepata pesa nyingi kulingana na vile ambavyo wao walikuwa wanahitaji kulingana na factor zao ambazo nimetoka kuzitaja hivi karibuni.
Mkataba wa Simba na M-Bet una gharimu kiasi gani cha Tanzania? Probably Tobias unafahamu.
Nafikiri watendaji wa Simba ndio wana nafasi ya kuweza kulizungumzia hilo, lakini kwangu mimi ninachofahamu ni udhamini mkubwa ambao Simba wameingia na M-Bet.
Sawa, leo kwenye wakati ambapo Yanga wanasaini mkataba, mwakilishi kutoka SportPesa alinukuliwa akisema kwamba kutakuwa na nyongeza ya pesa pale ambapo Yanga watafanikiwa kuchukua kombe la FA, kutakuwa na nyongeza kwenye kuchukua ligi, kwenye kuchukua kombe la Mapinduzi pamoja na ngao ya jamii.
Vizuri. Yes. Hiyo ilikuwepo tangu season 5 zilizopita, miaka mitano, wakati wanaidhamini Simba pamoja na Yanga wenyewe. Nakumbuka ubingwa wa ligi, kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya, walikuwa wanapata milioni 100. Sijajua sasa hivi kama watakuwa wamezibadilisha.
Wameongeza mpaka 150.
Wameongeza mpaka 150. It's good. Kwenye Azam Sports Federation Cup ilikuwa ni shilingi milioni 50. Sijajua sasa hivi kama watakuwa wamezibadilisha.
75 probably.
75. Yes, kwenye Champions League inategemea na stage. Kila stage walikuwa wameweka level ya pesa ambacho walikuwa wanatoa kama bonus kwa timu hizo kufanya vizuri. Kwa nini wanafanya hivyo? Watu wanaweza kujiuliza. Unapokaa na mdhamini SportPesa hapa, unapocheza michuano na kufika mbali in terms utangazaji wake, kwa maana leo mimi nitavaa Lux TV hapa, labda naenda kucheza Champions League, yule ambaye ataishia hatua ya awali na mimi ambaye nitaenda, kwa sababu Champions League kuna group stage wana mdhamini wao, mwisho kuna ile hatua ya mtoano ile, kwa sababu Champions League wana kampuni ya kubeti inaitwa X1 Bet kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya. Kwa hiyo huwezi kwenda na kampuni nyingine ya kubeti kwenye hatua ya group stage kama hao ambao CAF wamesema kwamba kwenye hatua hii tuna udhamini wetu. Kwa hiyo huku chini huku vaa mdhamini wako yote ambao unamhitaji. Kwa kuvaa ile kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana hiyo ya CAF, kufika paka stage ya juu zaidi, obviously utakuwa umeitangaza zaidi. Tofauti na yule ambaye hatacheza hiyo michuano, tofauti na yule ambaye atakuwa ameishia hatua za mwanzo kwenye hiyo michuano. Ndio maana wametoa bonus hiyo. Kingine, bingwa wa ligi Atakuwa amepata nafasi kubwa sana kuweza kumtangaza mdhamini wake mkuu tofauti na ambavyo atamtangaza mtu ambaye yuko nafasi ya chini. Kwa nini? Bingwa au viazi lazima atafuatiliwa na timu nyingi. Lakini ukiangalia nguvu ya Yanga walistahili kupata hicho ambacho wamekipata sasa hivi. Lakini pia terms nyingine ambacho nakiona, unapofanya vizuri, unapomreward mtu, hata wewe leo hii ukifanya vizuri, akitokea mtu akikuriwadi tofauti na ambacho mmekubaliana. Kwa mfano, mshahara wako kutoka Lux TV ni shilingi 1000. Umeelewa? Mshahara wako ni shilingi 1000. Kwa sababu ulifanya kazi, tumeongeza viewers au subscriber 1000 kuna mwezi huu. Mimi nakuja na kureward 500, nitakupa 1500. Nitakwambia hivi, kuna season ijayo nitafutie viewers au viewers wale wazidi tena 1000 wengine. Wewe utakuwa na morali na moyo, kama nilipata 1000 nikapewa 500, au kama nikipata 2000 nitapewa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo utaenda utaongeza nguvu upate. Basi ndio hivyo hivyo kwa SportPesa wameweka hiyo bonus ya juu kwa hizo timu ili zitamani kufanya vizuri. Kufanya vizuri kwa hizo timu maana yake brand yake nayo inazidi kuwa kubwa, inazidi kutangazika. Ndio maana ya hiyo, ndio maana wameweka hiyo bonus. Kwa kwangu ni kitu kizuri, wamefanikiwa SportPesa, bonus nzuri, kwa sababu hata kwenye kazi zetu huku nimetoka kutoa mfano kwako, kwenye majukumu ya kazi, hata kwenye familia, watoto, baba anakuambia leo umekuwa mtu wa tano darasani, ukiwa mtu wa kwanza nitakununulia baiskeli. Obvious lazima utapambana kwenda kuitafuta ile nafasi ya mtu wa kwanza ili uweze kupata ile baskeli. Lakini dhumuni la mzee sio kama upate baskeli, uweze kufanikiwa zaidi kwenye masuala yako ya kielimu. Na ndio hivyo hivyo, dhumuni kubwa la SportPesa si ubingwa wa Yanga, ni namna gani Yanga ataweza kufanikiwa zaidi ili aweze kutangaza brand yake, aweze kutangaza ujumbe wake, aweze kutangaza bidhaa yake. Ndio kitu ambacho anakihitaji Yanga. Kwa kwangu ni kitu kizuri, wamefanikiwa ambacho walikuwa nacho tangu kwenye misimu iliyopita, lakini uzuri zaidi kuna season hii wameongeza package yao. Niwapongeze sana SportPesa, niwapongeze sana Yanga, wamefanya kazi nzuri sana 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 sana, na hichi ndio kitu ambacho kwa tunahitaji muda mrefu sana kutoka kwao.
Tobi, kwa mchanyato wa haraka haraka, kila mwaka mmoja ndani ya mkataba Yanga itakuwa inaingiza takriban bilioni 4 za Kitanzania. Ni kitu kikubwa sana, ni pesa nyingi sana kwa soka la Tanzania. Tuwatoe Simba na Yanga. Vipi vile vilabu ambavyo viko ni tunaviita mid table clubs vinastahili kupata hiki ambacho vilabu vikubwa vinapata?
Ni ngumu Yanga kupata bilioni 12 haiwezi kuwa sawasawa na timu ambayo ipo nafasi ya 18, nafasi ya 17, nafasi ya 16 huko chini. Haiwezi kupata package kama hiyo. Ukitaka uamini, kwenye season iliyopita hawa wa SportPesa walikuwa wanadhamini Simba na Yanga. Ukiweza kuangalia package ambazo walikuwa wanazitoa kwenye timu nyingine ambazo walikuwa wanadhamini. Kwa nini? Simba na Yanga ni wakubwa, wana fan base kubwa sana ya mashabiki, wanafika mbalimbali, hisia za watu ziko wengi, wanabeba ligi. Yaani Simba na Yanga ni taasisi kubwa sana ambazo zinagusa hisia za Watanzania wengi, hisia za watu wengi sana ambao wanafuatilia mpira na hata wale ambao wasiofuatilia mpira, tofauti na timu ambazo ziko kwenye madaraja ya chini au hiyo mid table ambao umetoka kutaja. Lakini advantage kwa Simba na Yanga wanapokuwa na package ya bilioni hiyo, kwa maana Yanga wanapokuwa na package hiyo ya bilioni 4 per year, inawarahisishia hizi timu nyingine. Anaweza asifike kwenye bilioni 4, lakini anaweza akapata mkataba wa milioni 800, bilioni 1, milioni 700, milioni 500, pesa ambayo inaweza kaenda kumsaidia yeye kwenye uendeshaji wake wa klabu kwenye season nzima. Timu ambayo iko nafasi ya 18 kwenye ligi, nafasi ya 16, 17, ukiipa bilioni 1 ni pesa nyingi sana bro. Kambi itakuwa nzuri, watasafiri vizuri, wataishi vizuri kwa maana kula na mambo mengine, posho zitakuwepo kwa wakati, mishahara itakuwepo kwa wakati. Obviously hiyo timu itafanya vizuri kutokana na package ambayo itakuwa imepata kutoka kwa mdhamini mkuu kama ataitumia pesa hiyo vizuri. Kwa hiyo Simba na Yanga wanaweza kawa wanapata package kubwa, lakini itawarahisishia hizi timu nyingine wasifike kwenye level yao, lakini wakapata walau percentage ambayo inakaribia theluthi au robo wa kile ambacho wamekichukua wao. Kwa Simba na Yanga inaweza kuwa ni pesa ndogo, lakini kwa hizo timu ni pesa nyingi sana, kwa sababu ni pesa ambayo inaweza kuwasaidia wao kujiendesha katika maeneo yote ya msingi ambayo nimetoka kuyataja hapo.
Sawa. Tobias, tuhame hapo tukiwa tunakwenda kumalizia malizia. Taarifa za Manzoki kumalizana na Simba unazo?
Sijazipata.
Nipe bana kama unazo.
Sijazipata.
Mpaka sasa hali ikoje kuhusu yeye kutua Simba?
Kuna mvutano kati ya timu, kuna mvutano maeneo mawili. Vipers na Simba wakiwa sambamba na Manzoki. Yes, kuna mvutano fulani fulani wa kimaslahi kama utamalizika. Yaani kuna mvutano wa kimaslahi, ndio hicho ambacho naweza kukizungumza.
Vipi kuhusu Nelson Okwa?
Nelson kwangu nafikiri ni swala la muda tu, lakini Nelson anaweza kuwa mchezaji wa Simba season ijayo. Yes.
Nikushukuru sana Tobias.
Asante, nashukuru sana.
Nimezungumza na Tobias Sebastian, mchambuzi wa masuala ya kimichezo hususan mpira wa miguu, kwenye kile ambacho kimefanyika leo, Young Africans kuingia mkataba na SportPesa, mkataba wenye gharama takriban shilingi bilioni 12 za Kitanzania. Kwa kile ambacho umekisikia ni faida kwako mwanamichezo na kwangu pia ambaye nimekiuliza. Hussein Mchomo ndo jina langu, Diego niite hivyo, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Irene Bonaventure.
Majirani!